Wanaelekea Bukavu, bao wanasema ni kuingia mpaka Rwanda. General Brown.
Naam, amjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu tena kwenye habari zetu katika siku ya leo, ikiwa ni bado tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2025. Channel ya Muteba TV imekuandalia habari nyingi sana ambazo bado zinavuma vibaya sana na ni habari mpya ambayo bado tunazidi kukupa nazo kwenye channel ya Muteba TV huku duniani kote ukizidi kutufuatilia. Asanteni kwa wote ambao wanazidi kusubscribe, like, comment ili uwe unapata habari zaidi ndani ya channel ya Muteba TV. Wewe ambao hujabonyeza alama nyekundu hapo, bonyeza alama ya kusabone au subscribe, kwa sababu utakuwa unapata habari. Sambaza habari hizi kwenye magrupu zote za WhatsApp, mitandao yote mbalimbali, ili watu wazidi kupata taarifa kwa habari inayoendelea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Karibu sana kwenye habari zetu ambazo tumekuandalia katika siku ya leo. Leo tuna habari kabisa ambazo zinapatikana maeneo mbalimbali kwenye Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pale ambapo pana machafuko mengi. General Brown ambaye ana wanajeshi wengi sana ambao ni wa Maimai, watu ambao wana historia ndefu sana, wameweza kuwasili maeneo mbalimbali ya mji wa Bukavu. Hawa sehemu walipo haitasemwa. Sehemu bado imewekwa siri kubwa sana, kwa sababu ni jeshi la hatari sana la wazalendo Maimai ambao walipigana kwa hali na mali, kwa hali na mali. Hawa ni wanajeshi ambao ni hatari sana, ambao ni maelfu ya Maimai ambao wameweza kupatikana na kuelekea kwenye mji wa Bukavu, na wao wanadai ya kwamba hawapigi tu Bukavu. Wao wanadai hawapigi Bukavu, watapiga Bukavu, Goma na kuingia Rwanda. Kwa hiyo wamejiandaa, au wana historia kali sana. Ni Maimai ambao ni hatari kuliko unavyojua wewe, ni maelfu. Hao wanapatikana wapi? Hawa Maimai kwao kabisa wanapatikana Walikale. Walikale ndipo hawa Maimai wanapatikana, na wao tayari wanakuwa wameshakuwa kwenye mstari wa mbele wa vita. Hapa habari inawaka moto hapa. Hawa wanapigana na vitu vifuatavyo. Hawa hawapigani kijengi au kijinga kijinga. Hapana, wanapigana kwa nguvu zote unazojua wewe. Kwanza moja, hawa wanaitwa Chekalangwa. Hawa walikuwa wanaitwa Chekalangwa zamani kwenye vita ambazo zilivuma zamani sana, ndio walikuwa wanaitwa Chekalangwa. Hawa Maimai hawa wa Walikale walikuwa wanaitwa Chekalangwa, lakini pia walikuwa tena wanaitwa ambao walikuwa pia wanachangana na Wabuyu. Hebu tuangalie kwanza, afu tutarejea kwenye habari zaidi.
Hao wazalendo ba General Brown Babuyu wanaelekea Bukavu, bao wanasema ni kuingia mpaka Rwanda. General Brown wanaelekea mpaka Bukavu, ndio wanasema General Brown Dragon Rouge anasema yeye hataishia Bukavu wala Goma mpaka Rwanda. Anaelekea mpaka Rwanda. Wa Dragon Rouge wanaelekea, wanasema mpaka Rwanda. Wewe kidogo. Pole sana. Wanaelekea Brown, General Brown Babuyu wale wanaelekea Bukavu wote mpaka Rwanda. Hapo wanaenda sai, wanasonga mbele. Wasoda Komanda Brown, soda Babuyu wanaenda Bukavu, wanaenda Bukavu. Wewe bien. Tokea kusimu, aula telefone. Mungu akusaidie. Juju ule, Juju anaenda. Juju anaenda wasoda Dragon Rouge. Wasoda Kibuyu, wasoda wa sektera Babuyu.
Wanale. Wanaenda Rwanda, wanaenda Rwanda. Wanaenda Rwanda.
Naam, nafikiri kila mmoja ameweza kusikia kwa habari hizo kwa ufupi, lakini sisi tutakwenda kuambia zaidi ya hizo habari ambazo ziko hapo au historia zao. Kwanza tunakupa kwanza historia za hawa Maimai ambao wanapatikana Walikale au Wakale hawa ambao wanapatikana huko Wakale. Sasa hawa wanaitwa kabisa kwa jina hilo la Chekalawa, Chekalangwa, majina yao ya zamani sana haya. Chikalangwa ndiyo majina ambayo walivuma nayo kwa hao Maimai. Pia waliweza kuchangana na Wabuyu waliopigana kwa roho. Walipigana kwa roho. Hawa ni watu wa ajabu sana, walipigana kwa roho sana. Wewe unapigana mwenzako, lakini yeye anapigana kwa roho. Ni roho gani? Roho tofauti tofauti, yani ni roho za mapepo, roho za mapepo. Watu ambao wanapigana roho za mapepo utawezana nao? Alafu ameshakuwa kwenye uwanja wa kwanza. Unajua, ngoja kwanza turudi kwanza hapa. Rwanda inajitafutia matatizo. Rwanda inajitafutia matatizo. Rwanda inanyanyua mizimu ya mbalimbali za kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hawa wote hawa Wahutu. Unajua Rwanda inavyofanya, inachukua Wahutu tu ndio inapeleka kwenye uwanja wa vita. Watusi wake anaacha Rwanda, lakini yeye anachukua tu hawa watu Wahutu wanaenda kuisha kwenye vita, na hawa wengine Wanyamulenge ambao wameenda kujiingiza kwa habari za vitu yenyewe hawajui, wanakwenda tu kujiingiza tu kwa sababu wanapokea pesa. Mwanajeshi wa Rwanda anapokea 50,000 ya Rwanda, 50,000 ya Rwanda ambayo haenea hata dola 30 kwa mwezi mzima. Alafu anasema kwamba Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo analipa maskari pesa kidogo, wakati anawapa pesa za kutosha kabisa, na mpaka sasa hivi wanakuwa kwenye dola 500 ambazo hata hakuna askari hata wa Rwanda ambao wanaweza kupokea hizo dola, kwani wanapokea tu kwa mafranzabu za pale. Turudie kwanza kwenye habari zetu, tutakuja kujadiliana na hizo habari baadaye. Ya tunapoendelea na habari zetu hapa, ni wanapigana kwa roho za mapepo kabisa. Wao wanapigana kwa roho za mapepo, nyuki. Hiki ni kikosi maalum ambacho kinapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambacho kinaongozwa na General Brown. Huyu ni generali wa hatari sana ambaye ana kikosi hiki. Kikosi hiki kinapiganaka na nyuki. Yaani kenyewe kinachukua tu nyuki kinawarushia huko, mna mabunduki zenu mnakimbia nazo. Ni habari za kuchekesha lakini ni za hatari. Hatufanyi comedy hapa, bali tunakwambia kikosi ambacho ni kibaya sana ambacho kipo kwenye uwanja wa vita. Wao wanapigana na nyuki, yaani wanatuma nyuki kwenye kikosi chote cha M23 au M23, wanaharibika. Ndio kile ambacho nimetoka kuwaonesha hapo. Kwa hiyo hapo kwenye safari na wameshafika kwenye maeneo zote za vita ambapo hatutasema ni wapi, kwa sababu sisi wenyewe kama channel ya Muteba TV hawakutupa kama wanapatikana wapi. Hao wanapigana kwa nyuki pia na kwa umeme. Umeme hizi za radi, umeme za radi. Kwa hiyo wao wanapigana kwa nguvu ambazo ni za hatari sana kwenye nguvu za umeme wa radi. Yaani wao wanapigana na radi. Hata kama huko maelfu moja wanapiga maradi na ni kipindi cha mvua, ni hatari. Hawa sasa hawa wengine hawa M23 watapata habari mbaya. Alafu nao wengine watabakia baada ya vita kuisha sasa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Wanyamulenge watabaki kwenye habari mbaya sana, kwa sababu wameenda kufufua mizimu yote ya Kongo inakwenda kupambana, kwa sababu havijawahi kutoka, havijawahi kutokezea kabisa duniani au Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hawa watu hawa Maimai kutoka maeneo mengi kujikusanya namna hii havijawahi kutokezekea hata siku moja, lakini sasa mizimu yote imeamka. Hii kikosi kinapigana kwa nyuki, kwa umeme pia na kwa usingizi pia. Ya wanapigana pia hata kwa usingizi. Yaani wewe kuna tuna silaha yako, bunduki yako pale, wanakupiga usingizi kwanza kidogo pale. Channel ya Muteba TV inakupa habari zenye hujawahi kusikia popote pale. Kwa cha kufanya, endelea kusubscribe, like, comment. Tunakupa habari za hatari, utafikiri tunachekesha, lakini tuko kwenye habari, taarifa za habari ili watu wajue kinachoendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunazidi kusogezea habari kwa ukaribu sana. Hao wanapigana hata kwa usingizi, ili jeshi hili la Wabuyu hili, jeshi la hatari, napigana hata kwa usingizi. Yaani inawapiga usingizi wanajeshi wote, mnaacha silaha zenu mnalala, ndio wanawaponda tu na mawe mvichwa, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo M23 wajipange sana. Waliona jinsi walitumika tu, walifanya tu geste kidogo tu pale, geste kidogo tu pale pale Kaliba, kama Kaliba pale, kama Kiliba, Kaliba, ndivyo tuliotumiwa taarifa hii ya pale Kaliba pale. Hicho kikosi kimefanya kazi kidogo maeneo yale. Unaona jinsi M23 walikufa, watu wataisha, M23 wataisha. Wautu Wahutu wapo wengi sana, lakini Watusi ni wadogo. Watusi wataisha jamani. Ambieni Kagame arudishe watu wake, kwa sababu anauisha watu, ataongoza wanani? Kongo ni hatari, Kongo ni hatari sana, tuchombeze hiyo habari. Kwa hiyo hawa maimai hao bwana wanapigana kwa habari hizo, kwa usingizi, kwa nyuki, pia hata kwa umeme. Hawa ni hatari sana pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kadhalika. Yani wanapigana kwa njia zote unazojua wewe, kwa sababu ya kuokoa njia zao. Wana miaka mingi sana wapigani, kwa sababu hali ya nchi ilikuwa haijakuwa kama hapa kwenye hiko, lakini kwa sasa hali ya nchi ya Kongo inakuwa pabaya sana, wanataka wanyang'anye kabisa. Ni sasa hivi Kagame amezamiria kunyang'anya nchi ile ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, alafu Nangaa akikala pale akajifanya yeye ndiye president. Watakuua ukifika tu pale kubu president, wanakuua, wanashimika Mnyarwanda pale. Hiyo ndiyo habari ambayo ipo bwana ndugu yetu huyu bwana Corneille Nangaa. Wewe vimba hapo, vimba vimba sana hapo, wanakutafuta hapo, wanakutafuta ya, wanakutafuta. Hizo habari ambazo tunasoma comment za watu kwamba wanakutafuta. Wamefika kabisa askari hao kwenye mstari wa mbele, wamefika kabisa hao askari kwenye mstari wa mbele wa vita, ambapo hatusemi ni wapi, kwa sababu hata sisi Muteba TV hatujui kwamba wanapatikana wapi, lakini tunajua wameshafika Bukavu na wako kwenye mstari wa mbele wa vita, na wanajua kuwinda na kuchukua doria kweli. Manake Bukavu iko hatarini sana ya, kwa sababu wakiacha kufanya hivyo, wakati hao Watusi wataongoza pale, wataua sana Wahutu na watakufa, watu watakuwa chini ya uongozi mubaya sana, na vijana wote watakufa kwa sababu wanawakamata kama M20, wanakamata kama vile wote ni wazalendo wanaowapiganisha. Sehemu ambazo zimewekwa bado siri, hapo ni sehemu ambazo zimewekwa bado siri, hazitahitajika kuzitaja. Lakini tukiachana hizo habari za au maimai kabisa ambao wabuyu ambao ni hatari sana kuweza kuwasili kabisa maeneo nyingi sana kwenye maeneo za Goma na kwenye mstari wa mbele wa vita. Hali ni mbaya sana kwenye mji wa Goma, vijana wengi wakizidi kuuawa. Ukitembea ovyo unapigwa risasi, ukichelewa saa longo unapigwa risasi, ukifanya vitu vyenyewe havieleweki unapigwa risasi. Yaani wewe hata kama ufanye kitu chochote bakikushakia tu ni masasi, unakufa. Vijana wengi wanakufa sana kwenye mji wa Goma. Lakini habari sasa ya Bukavu, ya Goma, Goma sasa ndio tusiseme kabisa, ni watu wameshalegea na njaa mpaka wengine kuanguka barabarani. Hali ni mbaya sana, wayatima wajane jamani, watu wa channel Muteba TV tuliwaambia jamani, hapa tumetoa namba hapa, tuchangieni jamani, watu wa Goma. Ukituma hela yako kwenye channel ya Muteba TV una record na picha yako. Jamani, una record hata na picha yako na namba yako ya simu unatuma. Tuna kwenye matangazo mengine tunakupandisha, utajiona jamani, na list ya waliotoa wote wataonekana, lakini hakujatoa kabisa, ya hakujatoa na hakujatoa yoyote kwa sababu hujapandisha habari hizo. Channel ya Muteba TV inazidi kukuambia mambo mengi sana, lakini habari ni mbaya sana pale Goma. Watu wanakufa na njaa vibaya sana, watu wa Minova wanatuandikia hapa wanakufa na njaa, watu wa Sake wanatuandikia, na huko wanasema kwamba wengine wanaishi kwa raha. Goma watu wanatuandikia, watu wanahangaika sana. Bukavu wanatuandikia hapo kwenye comment, kwenye namba za simu wanahangaika, ni kwamba tu wamefungwa tu, ni kama ukoloni. Huku Jamhuri hii ya Kidemokrasia ya Kongo ikiwa imeandaa kabisa kukabidhi nchi kwa Marekani ili afanye mambo yake. Hizo ndizo habari ambazo tumekuandalia katika siku ya leo. Channel ya Muteba TV, endelea kusubscribe, like, comment, sabone kwa lugha ya Kifaransa. Kama umefurahi taarifa zetu ambazo tunakuwa tunazitoa, hebu sambaza kwanza kwa watu jamani, share, like, comment. Pia hiyo pia inapendeza sana. Hiyo ndio mshahara wetu tu. Unapoangalia video mwanzo mwisho, hiyo ndio mshahara wetu. Pia na kushare na kucomment tu, unabonyeza tu kale kalama tu pale pa habari inakala vizuri na inazidi kutokota duniani kote. Tukiachana hiyo habari, Uvira kuna ulinzi mkali sana, ya ulinzi mkali sana ambao uko pale, ambao wanajeshi wako pale wa kutosha, na wazalendo ndio ambao wanashika kabisa maeneo yale. Lakini huko Minembwe ndio habari ambayo iko kule, wamesambua kabisa uwanja wote. Jeshi la serikali limeweza kusambua uwanja wote wa pale Minembwe, kupiga na kusambua. Hakuna ndege tena kushuka maeneo yale, labda hizi ndege za kijeshi au helikopteri ndio inaweza kaenda pale na kushusha. Subscribe, like, comment. Tukutane tena panapo majaliwa. Ciao.